Kariakoo Derby. Hii ni moja ya dabi inayozikutanisha timu mbili kutoka viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam, Simba na Yanga. Hii ndiyo dabi kubwa kuliko zote Tanzania na Afrika Mashariki. Mechi kati ya timu hizi huvutia hisia za mashabiki wengi kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, na hii inatokana na timu hizi kuwa na mashabiki wengi wanaozishabikia pamoja na wachezaji mbalimbali wanaozichezea timu hizo. Upinzani baina ya Simba na Yanga una asili mbili: moja ni kimpira, lakini pia mbili ni kutokana na itikadi na mitazamo ya kisiasa na mfumo wa maisha. Baada ya mpira kuingia nchini Tanzania mwaka 1920 na baadaye ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ikaanzishwa, timu zote zilizoshiriki ligi zilikuwa ni za taasisi za serikali ya kikoloni na raia wa kigeni walioishi nchini. Kulikuwa na timu ya jeshi la kikoloni ya 6 Battalion Kings African Life Care. Kulikuwa na timu ya wazungu iliyojulikana kama Aga Khan Club, Tanganyika Territorial Police, timu ya mamlaka ya reli iliyoitwa Tanganyika Railways. Kulikuwa na timu ya shule za sekondari na pia timu za idara ya serikali. Baada ya mchezo wa mpira wa miguu kupata umaarufu zaidi, baadaye timu za wazawa zikaanza kujitokeza. Mwaka 1933 timu ya kwanza ya wazawa ilianzishwa na kushiriki ligi hiyo. Timu hiyo iliitwa New Strong. Miaka miwili baadaye, mwaka 1935, timu nyingine ya wazawa ilianzishwa na kushiriki ligi hiyo. Timu hiyo iliitwa New Young. Pia kulikuwa na timu iliyoitwa Ilala Staff, timu ambayo iliundwa na wakazi kutokea maeneo ya Ilala. Kuanzishwa kwa timu hizi kukaichangamsha ligi hiyo kwa kuwa iliwavutia wazawa wengi wakazishabikia timu zao. New Young haikudumu sana kwenye ligi. Mwaka huo huo ikashuka daraja. Kitendo cha timu hiyo kushuka daraja kikawagawa baadhi ya wanachama wake. Mwaka 1939 baadhi ya wanachama waliojitenga na timu ya New Young wakaanzisha timu yao nyingine na kuita Sunderland. Baadhi ya vyanzo vinadai kuwa wanachama hao waliita timu hiyo jina hilo kwa sababu mwaka huo klabu ya Sunderland ya Uingereza ilitwaa ubingwa. Wanachama waliobaki wa klabu ya New Young walibadilisha jina la timu yao na kuita Young Africa na kujipanga upya kurudi daraja la kwanza ili wasichekwe na wale waliojitenga. Hapo ndipo upinzani ulipoanza kunoga. Ligi ya Dar es Salaam ilikuwa ikisimamiwa na chama cha soka cha mkoa kilichoitwa Dar es Salaam Football Association. Chama hiki kiliongozwa na raia wa kigeni watupu. Mwaka 1939 wazawa wakataka kuanzisha chama chao kwa lengo la kusimamia ligi ya wazawa watupu iliyoitwa African Association League, japokuwa hawakuwa na lengo la kujitenga na ligi ya mkoa, ila walitaka kuitumia ligi yao wenyewe kujiandaa na ligi ya mkoa kwa ajili ya kutoa ushindani wa kutosha. Lakini haikuwa hivyo. Serikali ya kikoloni ililiangalia wazo hilo kwa jicho la tatu. Mkoloni alihofu endapo wazawa wakianzisha timu yao ingewakusanya watu wengi ambao wangeanza kuhamasisha harakati za kisiasa na hatimaye kuanza kudai uhuru. Ligi ya wazawa ikapigwa marufuku. Serikali ya mkoloni ilimuagiza meya wa mji ama liwali ahakikishe ligi hiyo haifanyiki. Liwali huyo hakufanikiwa kuzizima ndoto za wazawa, hivyo serikali ya mkoloni ikamuondoa na kumleta liwali mwingine aliyeitwa Muksin kwa ajili ya kutekeleza kazi hiyo. Muksin akaja na wazo la divide and rule, yani wagawe na watawale, na akapanga kuwagawa wazawa kwa kuzichonganisha timu zao mbili kubwa, yani Young Africa na Sunderland ambao ni Simba. Muksin ambaye asili yake ni ya Kiarabu aliandaa mtego wa kuiteka timu moja kati ya hizi na kuiunganisha na timu ya Waarabu watupu iliyoitwa Arab Sports, mtego ambao ulifanikiwa kuinasa timu ya Sunderland, yani Simba, kuungana na timu ya Arab Sports. Hiyo ndiyo Sababu ya Sunderland au Simba Sport Club kuwa karibu na jamii ya Waarabu. Kitendo hicho kilizima ndoto ya wazawa kuwa na ligi yao, jambo lililowakera Young Africa ambao waliwaona kama wasaliti, na hapo chuki baina yao ikaongezeka. Baada ya kuzuka vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939 kuelekea mwaka 1940, timu nyingi za taasisi za idara ya serikali zikajitoa kwenye ligi na kuziacha timu za wazawa. Hapo ndipo Young African na Sunderland zikakoleza ushindani wao, kwani walibaki wao kama timu kubwa pekee. Mwaka 1942 Young Africans wakawa wameshinda ligi hiyo mara nne na baadaye utawala ukahamia kwa Sunderland. Baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, mchezo wa soka ukasambaa katika maeneo mengi ya Tanganyika. Mwaka 1965 ligi ya Dar es Salaam ikavunjwa na kuanzishwa ligi ya taifa. Ligi hiyo ikasababisha uhasama wa timu hizo kutoka uhasama wa kimkoa na kuwa uhasama wa kitaifa, uhasama ambao uliligawa taifa katika rangi kubwa nne: nyekundu na nyeupe kwa Simba, kijani na njano kwa Young Africans. Mnamo mwaka 1972 Sunderland ikabadilisha jina na kuwa Simba Sport Club kutokana na agizo la serikali kuachana na majina ya kikoloni. Naam, kuelekea mchezo wa marudiano kati ya timu za Simba na Yanga, mchezo namba 180 utakaopigwa Jumamosi Aprili 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Rekodi zinaonyesha kuwa timu za Simba na Yanga zimekutana katika mwezi Aprili mara nne na Simba kuibuka na ushindi. Ni msimu wa 2017-2018 iliyopigwa Aprili 29 mwaka 2018, mchezo ambao Simba ilishinda kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Erasto Nyoni dakika ya 37. Mechi nyingine iliyowakutanisha wababe hao wa soka nchini kutoka viunga vya Kariakoo ilikuwa ni Aprili 30 mwaka 2022 na kumalizika kwa sare, ambapo wakati huu kocha wa Yanga alikuwa ni Cedric Kaze huku Simba akiwa ni Pablo Franco. Mchezo mwingine wa dabi ya Kariakoo uliopigwa mwezi Aprili ni mechi iliyopigwa Aprili 16 mwaka 2023 na Simba kushinda goli 2-0. Goli la kwanza la Simba lilifungwa na Henock Inonga kwa kichwa dakika ya kwanza. Goli la pili lilifungwa na Kibu Dennis dakika ya 32 ya mchezo. Rekodi za hivi karibuni katika mechi tano walizokutana Simba na Yanga, Simba ilishinda mechi mbili, Yanga imeshinda mechi moja na sare mbili. Hivyo mchezo wa Jumamosi ya Aprili 20, 2024 ni miongoni mwa michezo inayotarajiwa kuwa migumu zaidi. Timu hizo za Simba na Yanga kwa sasa zote bado zipo kwenye mbio za kuwania ubingwa, huku klabu ya Yanga wakiwa ndio vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa kuwa na alama 55 wakiwa wamecheza mechi 21 na ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo huo wa ligi. Simba wakiwa na alama 46 huku wakishika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi wakiwa tayari wamecheza michezo 20 hadi sasa.